Kuhusu utaratibu.
Kuhusu utaratibu.
Mheshimiwa Naibu Spika, nasimama kwa kanuni ya 73 ambayo inasema mbunge mwingine yeyote anaweza kusimama mahali pake na kutamka kuhusu utaratibu baada ya kuruhusiwa na Spika kudai kwamba mbunge aliyekuwa anasema kabla yake ametoa maelezo ya uongo kuhusu jambo ama swala alilokuwa analisema bungeni. Mheshimiwa Naibu Spika, nimelazimika kusimama pamoja na kuheshimu michango ambayo imetolewa na Mheshimiwa Mpina, mbunge wa Kisesa, lakini nalazimika kusimama kuweka kumbukumbu sawa. Mheshimiwa Spika, Naibu Spika, wakati mbunge wa Kisesa anaongea, pamoja na mambo mengine aliyoongea, alisema DP World wameshaanza kukusanya kodi. Mheshimiwa Naibu Spika, mimi ndo waziri wa fedha na mamlaka ya mapato Tanzania inayohusika na kukusanya kodi iko chini ya wizara yangu. Nalithibitishia bunge lako tukufu kwamba hakuna kodi yeyote inaruhusiwa kukusanywa na taasisi yeyote isiyo ya serikali na ambayo haijapewa dhamana hiyo. Na kwa mantiki ya alilokuwa analiongelea la DP World, hakuna kodi yeyote DP World wanakusanya. Kodi zote ambazo zinakusanywa bandarini zikiwepo import duty, excise duty, VAT, kodi ya reli, zote custom processing fee, zote zinakusanywa na mamlaka ya mapato Tanzania. Na kimsingi baada ya DP World kuanza shughuli zile ambazo zimeongeza ufanisi bandarini, kodi inayokusanywa na TRA imeongezeka na kugota trilioni 1.23, kiwango ambacho hakijawahi kufikiwa tangu TRA ianzishwe. Na hata wharfage zinakusanywa na TPA. Kwa maana hiyo, kauli aliyoitoa mbunge wa Kisesa kwamba DP World wameanza kukusanya kodi ni ya uongo na imelenga kulipotosha bunge na Watanzania, na kama hajafanya kwa makusudi, Mheshimiwa Naibu Spika, naomba afute kauli hiyo.
Asante. Mheshimiwa Bunge, Waziri wa Fedha amesimama kwa kanuni 73 na maelezo aliyosema ni sahihi, yapo kwenye kanuni zetu, na ametumia tena kanuni ya 5 kudai muhusika ambaye ni Mheshimiwa Mpina afute kauli yake au alete vielelezo ndani. Mheshimiwa Mpina.
Mheshimiwa Naibu Spika, wakati nachangia, kama nilitumia neno kodi, nilimaanisha tozo zinazokusanywa na DP World sasa baada ya kuwa imekabidhiwa tangia Aprili mwaka 2024. Kwa hiyo kama nimetumia neno kodi wao kukusanya, nalifuta kwenye kumbukumbu sahihi za Bunge, na mimi nilimaanisha tozo ambazo sasa hivi wanakusanya
Mheshimiwa Mpina, kaa chini.
DP World.
Mheshimiwa Waziri wa Fedha, kwanza hongera kwa kuweza kuchambua vitu kama hivyo ambavyo vinapeleka taswira na taarifa mbaya na taarifa za uongo kwa wananchi, kubeba taarifa ambazo kwa kweli wala si kweli. Na Mheshimiwa Mpina, umefuta kauli yako na naiomba sasa katibu mezani na maelekezo kwa kwenye Hansard, taarifa ya Mheshimiwa Mpina ya kuwa serikali au DP World inakusanya kodi iondolewe katika kumbukumbu zetu za Bunge. Tunataka mawaziri namna hivi, kuna jambo linaleta ukakasi unasimama na unalisemea ukweli. Hilo limekwisha.